Kijana mmoja anauguza majeraha mabaya ya risasi baada ya kushambuliwa katika tukio la wizi wa mifugo lililotokea mjini Baragoi huko Samburu Kaskazini. Kwenye tukio hilo, mbuzi na kondoo wapatao 50 wanadaiwa kuibiwa na wezi wa mifugo waliojihami kwa bunduki. Inadaiwa kijana huyo alipigwa risasi wakati akiwafuata wezi hao ili kurejesha mifugo. Baadhi ya mifugo hata hivyo yalipatikana baada ya juhudi za wakazi kwa ushirikiano na maafisa wa usalama.
Nasikia. Unapigiwa.
Kitu kitokea hivyo, ndio mtu anafaa kutokea ili kuokoa, kwa sababu hata huyu kijana kama ingekuwa ni polisi kutoka pale kwa station kuingia hapo kwa hiyo mto ya Baragoi, huyu kijana angekuwa maiti saa hii. Lakini katika ile harakati ya kuchomoka kwa haraka, waliweza kuokoa maisha ya kijana na hata kuweza kung'ang'ana na wale wahalifu ya mifugo.
Bado serikali iko na jukumu ya kikatiba ya kuona ya kwamba wananchi wanalindwa vema. Nasikitika kabisa kujua kwamba kuna maafisa wengi wa security Samburu North, na wakati wote tukio kama la leo linafanyika, hatuoni serikali ikifanya juhudi kabisa.
Toka kupoteza vijana wenzetu kila siku hapa Baragoi. Naomba pia Wasamburu, jamii ya Wasamburu wawe wasichukue sheria kwa mikono yao, watulie kwa wakati ya uchaguzi, tumalize kupiga kura. Serikali mpya ambayo itakuja waangalie kabisa mambo ya insecurity upande ile.